Nimeona kabisa waziri, tukianza na Mama Florence Bore, yuko mbioni kabisa, amefanya mikutano kuhakikisha kwamba hili swala linakuwa ni bora, kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanapata usalama wanapoenda kule. Najua kuna mikakati ambayo mmeiweka hadi kufikia sasa, kitu gani ambacho sasa mmeanza kukifanya?
Asante sana Melody.
Naam.
Ya kwanza nina furaha kubwa sana kwa kupata fursa hii ya kuweza kuzungumza na wasikilizaji wote nchini Kenya na popote pale duniani ambapo wanasikiza Radio Citizen. Hii ni mara yangu ya kwanza na nina furaha tele tele.
Karibu.
Na kwa hivyo ninashukuru, manake kuna mambo ambayo ni lazima tuzungumzie ambayo ni ya muhimu kulingana na hii sekta yetu ya leba ama wizara yetu.
Naam.
Ya kwanza ningependa kusema kwamba tuko na bahati sana. Mheshimiwa Rais aliteua waziri stadi ambaye anaelewa mambo ya leba, Mheshimiwa Florence Bore.
Naam.
Na nilipojiunga naye mwezi wa Disemba, aliniambia kwamba ni lazima tuende Saudia. Na tulifanya hivyo mwanzo wa mwezi wa Januari. Tulienda kule kwa mwaliko wa serikali ya Saudi na pia vile vile tulikuwa tumependa sana kwenda kwa maana kwa miaka 6 waziri wa leba hakuwahi kwenda pale Saudi Arabia. So na ningependa kusema kwamba kwenda kule tulifanikiwa sana.
Naam.
Tulikutana na waziri wa leba na naibu waziri pamoja na wale ambao wanasimamia wafanyikazi kule Saudia, Riyadh. Na vile vile tulikutana na waziri wa afya, tulikutana pia na waajiri, makampuni ambayo yanaajiri wa Kenya pale. Tulitembelea ubalozi wa Ufilipino na nitawaambia baadaye kwa nini Ufilipino tuliwatembelea pale Riyadh, na pia tuliweza kukutana wa Kenya wenyewe kwenye ubalozi wetu kule Riyadh na tukazungumza pamoja nao. Kwa hivyo ilikuwa ni safari ya kufana. Baadhi ya mambo ambayo tumeweza kutekeleza, jambo la kwanza ni tangu tulipoenda huko sasa tuko na huwa tunafanya mikutano sasa na wahusika, wale wakuu kwenye serikali ya Saudi Arabia, kila baada ya wiki 2.
Okay.
Hiyo technical team inaongozwa na Deputy Minister wa Leba huko, na hapa Kenya mimi ndio naongoza, na inatupatia nafasi ya kuzungumzia mambo ambayo ni ya muhimu kwa wafanyikazi wetu ambao wako kule Saudia. So jambo la kwanza ni kwamba sasa tunaweza wasiliana na tukazungumza na wale wa Saudi. Mkutano mwingine utakuwa wiki ijayo. Na kupitia kwa hayo mazungumzo tumeweza kutatua baadhi ya matatizo ambayo yalikuwepo. Ya pili, Rais pia alitusaidia alipobuni idara ya Diaspora Affairs kwenye Wizara ya Mambo ya Kigeni. Maanake wale sasa ndio wanatusaidia kwa kutengeneza stakabadhi za usafiri na kwa wale wa Kenya ambao hupoteza ama wamenyang'anywa na wanapata shida kule nje. Sasa tukiongea na wao, na sana sana huyo PS mwenzangu katibu mkuu anaitwa Rosa Njogu, anashughulikia mara moja. Tulipokuwa Saudia tuliweza kuhakikisha kwamba Wakenya 75 ambao walikuwa wanataka kurudi nyumbani kwa hiari wamepata stakabadhi zao, wako na tikiti za ndege ili waweze kurudi hapa nyumbani. So kwa maana yake contract zao zilikuwa zimeisha ama wengine hawakutaka kuendelea kufanya kazi. Jambo ambalo ningependa kuambia Wakenya, kule Saudia tuko na Wakenya 100, 100,700, 107,000, 107,000 ambao ni halali, wako pale kihalali, walipitia kwenye hizi agencies ambazo tumesajili kama serikali. Lakini pia kuna Wakenya wengine ambao walienda pale kupitia kwenye njia zao. Na mara nyingi Wakenya ambao wanapata matatizo ni wale ambao either walipita kwa hizo njia zingine za black market, ama ni Wakenya ambao walipofika huko walibadilisha mwajiri, akatoka kwa mwajiri mmoja akaenda kwa mwingine.
Kutoka pale akaenda kwa mwingine, akabaki katikati pale. So kuna mikakati ambayo tumeweka kama serikali. Ya kwanza, tunataka kuunganisha system ya uhamiaji. Na wiki jana tulikuwa na mkutano na PS wetu, katibu mkuu wa Immigration, Citizen Services Bitok, na timu yake na timu yetu ya Leba, kwa sababu tunataka kujua wakati wowote ule ambao Mkenya anafika pale Jomo Kenyatta International Airport akisafiri ama Mombasa, tunapata information yake yote. Na hiyo information tunatuma kwa labor attache. Sisi kama ministry tuko na watu wanaitwa labor attache kwenye ubalozi wetu ambao wanatakana kushughulikia Wakenya pale kwa masuala ya uajiri na kazi. Shida mkubwa tulikuwa nayo hapo awali, hatukuwa na attache mzuri kule Saudi na tulimbadilisha. Sasa tuko na ofisa ambaye anashughulikia Wakenya. Na kama mngekuwa kwa hii kipindi mmeona hizo cases, distressed cases imekuja chini. Maanake tukisikia Mkenya amepata shida mahali, tunamwambia hebu mshughulikie huyu mtu, amkimbilie. Shida kubwa na Saudi ni kwamba kwa muda mrefu Wakenya waliwachwa tu. Hakuna mtu alikuwa anawashughulikia. Ukilinganisha na upande kama wa Filipino.
Naam.
Wa Filipino ni 700,000. 700,000. Indians, Wahindi 800,000 pale Saudia, na wako na matatizo machache. Na ni kwa sababu wao wameelewa njia ya kuwasaidia watu wao. Hapo ndio hatukuwa tunafanya hapo awali. So sasa hivi baada ya waziri wetu kutembelea hiyo nchi,
Naam.
tumekubaliana kwamba tutabadilisha, we are going to review the bilateral labor agreement yetu na Saudi ambayo inasimamia masuala ya kazi kati ya Wakenya na wale wa Saudia. Serikali ya Saudi, na ningependa kuambia wao pia wanabadilisha sheria kwa sababu wameshinikizwa na International Labour Organization. Kulikuwa na mfumo wa kafala. Kafala ndio hiyo system ambayo mtu alikuwa anaenda anakuwa kama mtumwa kule Uarabuni. Amekuja kufanya kazi lakini vitu zake zinachukuliwa nini nini. So lakini kwa sababu ya ILO, International Labour Organization, na Kenya na nchi zingine kuzungumza na Saudi Arabia, sheria ikabadilishwa 2019. Qatar ndio ilikuwa ya kwanza kubadilisha sheria, na Wakenya wanaofanya kazi kwa mfano Qatar wanaishi vizuri, hawana matatizo, wako na vitu zao zote, wanalipwa vizuri. Saudia kidogo kulikuwa na changamoto kwa sababu hiyo mfumo ilikuwa bado iko, na walipobadilisha sheria kuna waajiri ambao bado kidogo wanavuta, hawataki kukubali mabadiliko. So wale ndio wako na shida, na wao pia kwa upande wao kama serikali wanatoa mafunzo, they are creating awareness that the law has been changed, it is illegal for you to take away documents from a domestic worker who is working under you. Nao pia kwa sababu ya kubadilisha sheria, zamani ilikuwa vigumu mtu kutoka kwa contract. Contract ni ya miaka 2.
Naam.
Sasa hivi Mkenya anaweza, anakubaliwa kwa sababu sheria imebadilishwa. Baada ya mwaka mmoja anaweza sema mimi sasa sitaki kukaa na huyu mwajiri, naweza enda kwa mwajiri mwingine. Na hiyo ni muhimu sana, kwa sababu kama mwajiri ni mbaya, huwezi sasa unakubaliwa kumwacha na uende ukaajiriwa na mwajiri mwingine. Huko Saudi tuko na Wakenya wengi wanafanya kazi, wanaishi vizuri, lakini vile vile kuna Wakenya wanaopata matatizo na sisi tunawashughulikia wao wote. So nimeongea mambo ya kubadilisha, tuna review BLA yetu na Saudi Arabia, pia tunakutana na wao, tunazungumza yale masuala ambayo yako hapa awali hakukuwa na mazungumzo. Ya tatu, kuna sheria sasa tunapendekeza. Kuna mswada wa bunge unaitwa National Labour Migration Management Bill ambao itapelekwa bungeni. Tayari mkuu wa sheria Ametupatia idhini ya kupeleka kwenye baraza la mawaziri. Likitoka pale litaenda bungeni. Hiyo sheria itampa waziri mamlaka ya kuweza kutengeneza mambo ya uhamiaji. Wakumbuka kulikuwa na waziri alisimamisha hiyo mambo ya agents wale wabaya, wakakimbia kotini na koti ikakubaliana wao kwamba waziri hana mamlaka, hakuwa na mamlaka wakati huo wa kusimamisha hiyo shughuli. Sasa huu mswada itatusaidia kwa sababu itatengeneza masuala, mambo yote ambayo yamekuwa yakitusumbua yatakuwa yameshughulikiwa na hiyo sheria. Kuna pia policy ambayo tayari iko cabinet kwenye baraza la mawaziri ambayo inaangazia masuala ya Wakenya ambao wako kule nje. So hiyo ndio kwa upande wa sheria. La nne, vile vile najua nimechukua muda mrefu, lakini mnikubalie.
Haina neno.
Vizuri.
La nne ni kwamba kupitia kwa ufadhili ambao tumepata kwa ILO, we want to establish the Migrant Workers Welfare Fund. No, welfare fund ya kushughulikia wale watu wanapata tatizo. Yes.
So hiyo hazina
Yes. Hazina hiyo ya kushughulikia maslahi ya wale Wakenya ambao wanapatwa na shida kule nje.
ya kushughulikia maslahi yao.
Tumetengeneza regulations, kanuni zimeundwa. So hivi karibuni zitapelekwa bunge. Once tumekubaliwa, tutazitumia, alafu tutafungua hiyo hazina ambaye watu watakuwa wanaweka pesa. Sisi pia tunaomba serikali iweke pesa ndio ili ukikosa tikiti ya ndege ukiwa kule nje, tunatoa hiyo pesa tunakununulia nayo tikiti. Kwa sasa wajibu wa kununua tiketi ama ya kufacilitate yule Mkenya iko na mwajiri mwenye alimpeleka yeye kule nje. So alafu la mwisho kwa sasa nitasema kwamba vile vile tunapenda safe house kule Saudi, Riyadh, lakini Saudi ni nchi kubwa sana. Wajua Riyadh na Jeddah, hizo cities ziko mbali. So safe house tukiweka pale Riyadh itakuwa tu ya wale ambao wakati wamefika wanaweza kaa pale wafundishwe, akitoroka anaweza kuja pia akae pale. Wafilipino wako na haki ya kuingia kwa nyumba yao wanaita house, lakini ni ya ubalozi. Akikuja hata saa 10 ya usiku akishatoroka anakubaliwa kuingia na anashughulikiwa, wanampigia simu yule mwajiri wake, wanafuatilia masuala yake. Na hivyo ndio vile tungependa tufanye kazi hapa Kenya. Kupitia mwito wa rais kwa sisi ambao alitupa nafasi ya kuwa kwenye serikali yake. Sasa tumeadopt hiyo approach ya delivering as one. Filipinos walituambia yao inaitwa one country approach, one country team approach. Manake pale utapata balozi, utapata mkuu wa usalama, utapata mkuu wa leba attaché ambaye ni Mkenya, ni wa hiyo nchi na kwetu ni Mkenya, na security.
Ya town.
Yes.
Unajua ukiwa chini ya maji kutafuta taarifa. Naona Wakenya wengi wakiwa wanasajiliwa, wakipewa passport, wakisafiri, manake nikiuliza tena hawa watu wanafuatana karibu 150 wanaenda wapi?
Yes.
Ah, wanaenda Saudia. Mmoja akauliza, yani siku nyingine nimeketi hapo jamaa anauliza, yani hawa wasikii vile wenzao wanaumia na bado tu wanatafuta kwenda. Sasa swali likawa ni muhimu kwenda because lazima tujiulize ikiwa kwamba the way umesema kwamba serikali ina mikakati, ni umuhimu gani wa ajira hii kwa taifa letu? Maanake kuna watu huuliza lazima uende.
Yes, asante sana. Kwanza ningependa kuwafahamisha Wakenya kwamba kila mwaka kuna Wakenya kama 800,000, 800,000 ambao wanatoka chuoni, wamefuzu, lakini hawawezi kupata kazi hapa nyumbani. So kutafuta riziki ndio inawafanya watu kwenda kwenye hizo nchi. Na nimewaambia kule wengi wanafaidika. Pia ukizunguka kule vijijini, kule ndani ndani, utapata kwamba mtu alienda kule nje Qatar, alienda Saudi, alienda wapi, amejenga nyumba nzuri, anawasomesha ndugu zake.
Anatuma pesa mara kwa mara kwa jamii yake hapa nyumbani. So wao wanaenda wakijitafutia, kutafuta riziki, na sisi kama serikali tunafaidika na hizo hela ambazo wanatuma, ile remittances, na tungependa ziwe zaidi. Na nimesema kwamba tunaweka mikakati na serikali ya Saudi ya kuhakikisha kwamba wakienda pale they are protected and they are safe. Ambayo sasa we have stepped up vile nimezungumzia hapo awali. So kutafuta ajira na riziki ndio inawafanya wao waende, na wanaenda kwa wingi. Hata tukifunga 2014, mwaka wa 2014 hadi 17, hiyo walikuwa wamefunga Saudi. Mheshimiwa Kambi alikuwa waziri, alikuwa amefungia Wakenya kutoenda huko, lakini walipitia barabara zingine. Nchi hizi nchi jirani, anaenda akisema anaenda hapa tu karibu. Hizi nchi sitataja kwa sababu niko kwenye radio. Majirani wetu wanapitia pale wanaenda Saudi, wanapitia pale wanaenda Saudi. Okay.
Naam.
So unapata hata tukifunga wataenda tu, na ni kwa sababu hapa nyumbani hatuna kazi za kutosha kwa hao watu.
Kwa sababu kuna haja.
Na rais wetu pia ametoa mwito kwamba tuwapeleke Wakenya wengi nje, si tu Saudi. Saudi ni sababu ambayo Saudi iko na umaarufu ni kwa sababu it is the third largest labor market in the world.
Okay.
Ya kwanza ni Marekani, ya pili ni Ujerumani, ya tatu ni Saudia. Na kule Saudi ukienda sasa wamefungua, kila mtu yuko pale, wa Amerika, the British people, our Europeans wako, tulikuwa tunakutana nao. Okay, na Waafrika, hata Ethiopians hapa, Ugandans. Na ndawaambia Waganda wako mbele yetu kwa masuala haya, wako mbele yetu na watu wao wako wanachungwa vizuri kule.
Okay.
Na nimeambia timu yetu hapa, mtaenda hapa Uganda tu, lazima tu wanyenyekevu, twende tujue wanafanya nini, benchmarking.
Benchmarking.
Maanake masuala yale yanayopata Wakenya kule Saudia, mimi nasema at 90% those issues originate from Nairobi. If we sort them here, Kenyans there will be okay.
Okay.
Yes, especially tukideal na agents, tuhakikishe we are dealing with the right agents, sio wale wakora. Mwenye anatuma mtu ng'ambo anazima simu, anatoroka.
Hapo kwa
Ama anamdanganya, anamwambia kule unaenda kuwa chef, unaenda kuwa manager, na kule anaenda kufanya kazi ya nyumba. You know, mtu anakuwa na matumaini makubwa kule utalipwa pesa dola tuseme 1,000 hivi kwa mfano, na kumbe anaenda kupata 600. So walaghai kama hao ndio tunataka kupambana nao.
La agents, maejenti hawa limekuwa ni kama kero vile, manake unakuta wapo wengi sana, ama kuna watu wengi sana ambao wanasema lao ni kupeleka ndugu zetu na dada zetu kule nje. Kwa wanajiita wao ni agents wa kupeleka watu Saudia. Wanakupa kama ni hiyo mkataba, una sign, unaenda kule. Ukifika kule wamepotea. Kama serikali mnapohakikisha kwamba mmeanza kuweka mambo sawa, hawa ma agents hawa mnakabiliana vipi nao kuhakikisha kwamba hilo nalo limeshughulikiwa vizuri sana?
Asante sana Melody. Kwa sasa tuko na agents kweli, tuko na agents wengi karibu 900 ambao ni recruiting companies hapa Kenya.
Naam.
Na baadhi ya hao agents, kuna agents wazuri na vile vile kuna wale agents ambao ni wakora, ambao huchukua watu na kufanyia, hawasaidii, wanataka tu pesa.
Naam.
So vile tuko na mkutano mkubwa kesho, tutafanya na agents hapa kulingana vile tuliona mambo kule Saudia, na mambo hayo mengi yanawalenga wao. Ma agents wengi Wakenya wale tuliowapata pale walituambia wale agents hawashughulikii, wanazima simu, wanatoroka, wanachukua pesa, wale wabaya haswa. So tunataka watu kama hao watoke kwenye hii biashara, manake wanatuharibia kama nchi. Sisi tunashindana na nchi zingine. Wasaudi ama hizo nchi wanapenda Wakenya kwa sababu tunajua kufanya kazi na tunaelewa Kiingereza, tumesoma vizuri. Lakini agent saa zingine anaenda anamleta mtu tu ako na matatizo, anampeleka pale. Ya pili, tunataka kuhakikisha kwamba Wakenya wakienda wanafanyiwa proper pre-departure training. Kabla hujatoka hapa unatayarishwa vizuri.
Kisha kwamba umefundishwa kazi ambayo unaenda kufanya na unahitimu kwa ile kipindi ambayo unafundishwa. Unafundishwa pia juu ya desturi ya wale watu, manake wale watu ni tofauti, na agents lazima wahakikishe kwamba wanafanya kazi na wale wana train watu. Mara nyingi agents walikuwa wanapeleka watu bila training, wanamtoa tu msichana kutoka kule mashinani, wanamweka kwa ndege, anaenda. Sasa yule mtu anafika nchi ya kigeni, ajui ile lugha, hajaambiwa sheria ya leba ya huko vile Yeye ajui call center iko wapi.
Culture shock.
So now tunataka kuinsist kwamba kabla watu wajaenda, watu wetu hawajapelekwa, lazima wawe na pre-departure training. Hapo ndio Uganda wako mbele yetu. So we are overhauling that curriculum, tunabadilisha kuhakikisha kwamba wanapata proper training hapa nyumbani, na wakifika huko pia tumeongea na makampuni huko, Mkenya akifika apewe wiki 2-3 ya kuelezewa vile hapo Saudi iko, vile anaweza fanya kazi. Maanake kule kuna vitu, kuna technology ambayo wako nayo mbele, technology, and that is, and sometimes people find it hard to use it. So agents wale wazuri, we are going to revet. Tutaambia tena tuwachunguze tena kwa sababu kuna kamati ambayo ni multi agency, iko na internal security, iko na Wizara ya Foreign Affairs, Labor, hizo zingine wanawakilisha. Tutawapatia hiyo kazi ya kwenda kuwachunguza vizuri. Wale ambao wamekuwa na malalamishi hawatapata license tena, maanake waziri ako na nguvu ya kurevoke license ya agent. Lakini kabla hatujachukua hiyo hatua, tunataka tuwazungumzie kesho, maanake hii Kenya ni demokrasia na kuna public participation. So kesho tutakuwa na mkutano mkubwa na maagent wote tumewaita na wanakuja ili tu engage kwamba sasa haya ndio mambo tunapendekeza kufanya. Wale wanataka kubaki kwa hii biashara, basi mtafuata hizi kanuni. Wale ambao ni watoro, tafadhali mtoke kwa hii kazi, maanake mnaharibia Wakenya, mnafanya wapate shida. Na pia kuna watu ambao wanapeleka watu wabaya huko, na mfanyikazi mbaya anaenda anatoroka, anatoka hapa kwa hii nyumba anatoroka, anatoka kwenye hii kampuni anaenda ingine. We are going to blacklist those kind of people, manake wanaharibia wale wazuri. Kuna Wakenya wengi wazuri, hata wengine wanafanya kazi kwa nyumba za wafalme, princess wa huko. Yeah, wanachungia watoto wao, wanafanyia wao kazi, wanakaa vizuri. Hawatakwambia, lakini wamewekwa vizuri wale. Lakini kuna wale employers pia huko ambao nimesema ni wabaya. Na agents hapa ni vizuri wa alliance na employers ambao kwa upande ule tunawajua ni employers wazuri. Na hao employers wa Saudi wanakuja, tunapendekeza kwamba wakutane na agents wetu hapa, ndio ili wale agents ambao watakuwa wanafanya kazi. Sio wakora. Hii industry ilikuja ikawa tu ya wakora.
Soko ikachafuka.
Ikachafuka ikawa human trafficking. Uzuri human trafficking ni mandate yetu labor under social protection. Tunataka tutume watu, hatutaki kutuma slaves. Hapana. Haikubaliki, haiwezi kuwa ni policy yetu kama government. Jambo kama hilo. So we are going to engage the agents and we are going to revet them. Wale wabaya tutawatoa.
Mmoja anasema mimi nataka kwenda na ngoja sana kuambiwa naweza enda vipi. Yeye anataka kwenda. Huyo pia Dennis Were anasema mtu akitaka kwenda Saudia anafaa kufuata utaratibu upi? Mwingine anauliza utajuaje hii agents ama huyu agenti ndio halali na si tapeli? Tafadhali kama kuna nambari ya wizara ya kuokoa na kunusuru wale wa Kenya huenda huko wakalalamika, na tupewe hiyo namba. Tuna watoto wako huko kila siku wanalalama kwamba wanahangaishwa. Okay, anauliza kama kuna nambari ya wizara. Mwingine anaulizaje, ikiwa mtu anataka kwenda huko Saudia ni vitu vipi anafaa kuwa navyo vinavyoita? Shadrack Omuse kutoka Teso. Unaona watu wanaangalia tu taratibu. Kwa hakika inaonekana Wakenya bado wanataka kwenda, wanataka kazi. Na kwenye wizara kuna wale wanataka pengine nambari ya wizara ya leba, wanaweza wakapiga wapi ikiwa wangependa pengine mtu wao amekwama huko anataka kusaidiwa pengine waijue. Tukimalizia tu Maanake umesema kwamba agents kujua wale halali na kadhalika, pengine baada ya mkutano itakuwa vizuri tuweze kukutana, tuweze kuulizana, kutakuwa na list, kuna mahali naweza login kuenda kwa mtandao kusema agents, unajua kwamba nikienda hapa, hawa wakiwa hapa kwenye mtandao Wizara ya Leba, hawa ni halali. Basi tumalizie tu.
Ya, asante sana. Ya, hiyo ni swali muhimu. Hayo maswali nafurahia. Ya kwanza, mambo ya agency yanasimamiwa na National Employment Authority, NEA. That's a parastatal in the Ministry of Labor. Maofisi yao yako pale Kasarani, lakini pia wako online.
Okay.
Mnaweza mwenye ako anataka kuwafikia, wako na call center, mtapata hiyo information kwa hiyo website yao.
Okay.
Wako na call center, mnapigia wa simu. Hawa pia ndio wamepanga mkutano wa kesho.
Okay.
Yeah, wako chini yetu kama ministry. So Director General wao ndio tumemuuliza aite hao agents, na pia wako na call center vile nimesema, na watashughulikia watu. Wale agents pia tuta publish list. Tutaweka orodha ya wale ambao ni wazuri.
Naam.
Jambo moja ambalo tunataka kusisitiza, zamani hao agents walikuwa wanapewa barua tu, unaandika sasa wewe Melody, unaandika barua tu, unataka kuwa agent, inakuwa approved.
Naam.
So tumeambia wale wanafanya hiyo kazi, make sure you know the physical location, ofisi ya watu iko wapi. Na muwaite hawa, muone hawa vile mmeniita mimi hivi.
Naam.
Okay? Ateya ndio huyu ni director, Melody ndio yule director wa hiyo agency. Kuliko sasa watu mnaletewa application hamwajui madirector. So due diligence itaimarishwa kuhakikisha kwamba wale wenye wanasimamia hizo agency wanawajibika vizuri, especially the directors wa hizo agencies. So kuna namba ambazo tutawapatia. Wale wako Saudi, tuko na namba ya Labor Attaché wetu, anaitwa Joseph Makaa. Yeye ndiye anashughulikia masuala ya Wakenya huko, na nimemwambia tumempeleka hivi majuzi.
Okay.
Alafu vile vile hapa kwenye wizara tuko na namba ambayo ninawapatia sasa hivi. Kwenye wizara kuna namba 020 729 8000, yaani 020 729 8 0000, sufuri nne za mwisho. Hiyo ni ya wizara, nambari ya wizara yetu ya leba. Kule Saudi kwa Mkenya ambaye anatakana kusaidiwa, kuna yule attaché wetu wa leba anaitwa Joseph Makaa. Namba yake ni unaanza na alama ya hesabu plus 966 59 11 30 162, yani 966 5911 30162.
Plus.
Yeye anashughulikia Wakenya huko, na nimewaambia kwamba kwa hicho kipindi tumeweza kuwaokoa na kuwasaidia Wakenya wengi kupitia yeye Labor Attaché wetu.
Pendeza.
Pia tumeongea na balozi na tumekubaliana kwamba ubalozi wa Kenya ufunguliwe wakati wowote kama ubalozi wa Filipino.
Naam.
Mkenya akikuja hata saa 8 ya usiku afunguliwe, na Mkenya akipiga simu kwa nambari ya ubalozi ni lazima wamshughulikie.
Naam.
Isikuwe tu simu inalia hakuna mtu anachukua. Na tulikubaliana na balozi tukiwa pale, na nadhani baadhi ya hayo mambo yanashughulikiwa. Unajua kule Saudia kuna Wakenya ambao